Fursa hii. Mi langu nataka kusema hivi, tunafaa kukompea ni nani ambaye anafaa kuwakilisha jina Raila Amolo Odinga katika kwenye jumuiya ya Afrika. Nimesikia wanabunge wengi ambao wamenena ya kwamba ati kuna William Ruto hana uwezo. Ndugu yangu, kulingana na katiba ya jumuiya ya Afrika, lazima serikali iliyo mamlaka lazima kuunge mkono 100 kwa 100. Bila kufanya hivyo hakuna mahali anaenda. Pili, jumuiya ya East African Community, nchi ya mashariki ya mashariki, Afrika Mashariki, lazima akuunge mkono 100 kwa 100 ndio uchaguliwe kuwe mwenyekiti wa chairman wa Afrika. Hiyo sina issue. Issue ni je, wale ambao wamezoea kwamba baba tunaenda kumpigania baba Nairobi, raundi mnaenda kupigania nani?
Bwana, hatuwezi fika huko Sudan.
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kuna wengine wamezoea kila mara mtuchague sisi kama wabunge tunaenda kupigania Raila Amolo Odinga. 2027 mnaenda kupigania nani? Pili, nimesikia mada ambayo inasema kwamba William Ruto ati amesema kwamba ikifika 2027 ati ni walk over. Hiyo ndio kweli ya mambo. Huwezi kuwa na mtu yenye anataka kutoa shilingi yake kukampeni hata kiti ya rais anajificha. Ndugu yangu, angalia utendaji kazi ya kampeni ya William Ruto na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ni kama mchana na usiku. Haipatani, my friend. Kalonzo ni mtu ya kubebwa kwa mgongo. Na nani yuko tayari kubeba Kalonzo? Hakuna. So Mr. William Ruto, kuna wanaume wengi. Mmoja wao ni Ali Hassan Joho.
We nani, rudisha vitu za bunge. Nani?
Tatu ni Ali Hassan Joho.
Nani, rudisha vitu za bunge bwana. Uongei hapa. Rudisha vitu za bunge. Rudisha vitu za bunge wewe.